Katika hii season nataka nifanye mazoezi. Kwa sababu Ruto akiingia tu kwa serikali hivi hivi, hehe, mimi naweza kunipea kazi. Serious.
You so much. Nani anajua shida zetu?
Ni Hustler.
Nani anajua shida za vijana?
Ni Ruto.
Ni nani anajua shida za mama mboga?
Ni Hustler.
Ni nani anajua shida za wazee?
Ni Ruto.
Ni nani anaweza kuokoa uchumi wa Kenya?
Ni Hustler.
Hey, yeah. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu
Ni Ruto.
Ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler.
Raisi wetu ni Hustler.
Nani anajua shida za vijana?
Ni Hustler.
Yes. Tunaambiwa lazima
Oi. Alex, unafanya nini?
nini mbaya? Mimi nimejitokeza nataka kupigana sasa raundi hii. Na mimi saa hizi
Na hivi tunafanya unataka kupigana na?
ona tunaanza na ukuta.
Ah, mazoezi hawafanyangi wale. Kuja nikuonyeshe. Unajua mimi niliingia jeshi nikatolewa.
Mr. Wise
Jawabu Studios.
Hustler, oh Ruto, we love you so much. Nani anajua shida zetu?
Ni Hustler.
Nani anajua shida za vijana?
Ni Ruto.
Ni nani anajua shida za mama mboga?
Ni Hustler.
Ni nani anajua shida za wazee?
Ni Ruto.
Ni nani anaweza kuokoa uchumi wa Kenya?
Ni Hustler.
Hey, yeah. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu
Ni Ruto.
Ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler.
Raisi wetu wa kesho.
Ni Hustler, ni Hustler, ni Hustler.
Raisi wetu wa kesho.
Ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto.
Raisi wetu wa kesho.
Ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto.
Raisi wetu wa kesho.
Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muthama amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Oscar amehakikisha kweli Ruto ni tosha. Muhammad Ali amehakikisha Ruto ni sawa. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Oh. Moses Kuria amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto ni tosha. Murkomen amehakikisha Ruto anatosha. Wachungaji makanisani wasema Ruto ni tosha. Wananchi wote nchini wasema Ruto ni sawa. Chi! Ruto, twataka Ruto, twataka Ruto.
Raisi wetu wa kesho.
Ruto, twataka Ruto, twataka Ruto.
Raisi wetu wa kesho.
Hustler, twataka hustler, twataka hustler.
Raisi wetu wa kesho.
Hustler, twataka hustler, twataka hustler.
Raisi wetu wa kesho.
Ruto, we love you, Ruto.
Tumeona unatosha.
Ruto, we need you, Ruto.
Tumeona unatosha.
Ruto, we love you, Ruto.
Mungu Baba akulinde.
Hustler, we love you, Hustler.
Adui wasikupate.
Ai, wache mchezo bwana.
Huwezi ingia.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Saa hii, hii serikali yenye inakuja.
Ya nani?
Hii serikali ya 20, hii serikali ya 2022.
Ya nani? Ni ya nani? Ni ya nani?
Hii serikali ya 2022 tutachukuliwa mahasara.
Ni ya nani? Ni ya ma?
Ni sisi tunaandikwa. Matajiri wote wenye wamesoma wanakaa kando. Sasa ni sisi tunaandikwa kazi. Tumeshaambiwa.
Mnaandikwa.
Tumeshaambiwa. Tumeshaambiwa.
Wheelbarrow.
Si ndio hiyo sasa? Tutakuwa tunatembea na wheelbarrow, wheelbarrow tutawekwa engine.
Na wewe ni mwanajeshi.
Uko na wheelbarrow?
Sasa hata utakuwa na wheelbarrow ya jeshi.
Oh.
Sasa sisi
Sisi wanajeshi tutanunuliwa wheelbarrow.
wakati tu namna hivi serikali yetu inaingia hivi kwa uongozi.
Sasa hiyo ni hiyo, sikia.
Wakati tu ya serikali, wacha mimi nikwambie tu, kitu kimoja.
Hiyo umeleta
Hata hii mazoezi nimefanya hii ni kujichokesha. Hii nimejichokesha. Ruto anaingia tu hivi ndani na mimi nawekwa ndani. Mimi hata sihitaji yenyewe.
sasa umekuja vizuri. Hiyo ndio tunaita bottom up.
Bottom up.
Bottom up. Acha nikuelezee vizuri bottom up ni nini.
Sasa hii
Wale watu wako viwango ya chini, hustlers, maskini, we ni msomi, lakini una pesa ya hongo, mwanajeshi unaingia mara moja.
kama mimi. Yes. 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 Yes.
Umekuja vizuri sana, umefikiria. Hata ungekuwa ona. Usicheke sana. Too much of something is a poison, usicheke sana.
Yaani unaniambia tu.
Sasa iko hivi. In case hata ungekuwa unafikirianga hivyo kama uko 51
Yaani Ruto akiingia tu kwa uongozi tu hivi.
hivi, mama mboga lakini ni msomi atainuliwa.
Yes. Yes.
Alafu kwanza kitu kingine, uchumi itashuka kidogo. Maana uchumi ilipanda. Uchumi ilipanda. Hata unaenda kununua sukari ilikuwa inanunuanga pesa kidogo. Lakini hata tuko wanajeshi, sikia. Wale mle yule anataka kuingia wanajeshi na hiyo hana alama kwa mgongo na alama.
Kuna mmoja hapo mkono.
Na mkonga waangaliangi kidogo. Unakuwa umevaa vest, uvae vest kila siku.
Nipe pesa.
Lakini hata Ruto, wakati wa Ruto hata yeye haishughulikiwi sana.
Wakati wa Ruto tu akiingia tu namna hivi mimi sitashughulika, hakuna kitu.
2022 hivi mahustlers wote ndani kwa wanajeshi, kwa serikali.
Ndani. Kwa serikali.
Hawa watu wa juu tunaanza kufuta kazi.
Yaani unaniambia?
Si hapo watu, si watu huko juu. Namaanisha watu hawa walikuwa wanafanya na hiyo serikali ingine, hiyo ingine ile unaijua hiyo.
Tunavuta wote.
Tunaweka mahustlers kwa ofisi. Wewe ukiona hustler kwa ofisi unasemaje? Wewe ni hustler kwa ofisi, wewe ni mwanajeshi hustler na ni commander, unasemaje?
Serikali yetu.
Eh?
Serikali yetu.
Yeah, 20?
22.
Ehe.
Sasa tufanye hivi. Tufanye hivi. Hii mambo ya wanajeshi na kung'ang'ana kufanya mazoezi tuache.
Ah, hapana.
Tuache kwanza.
Hapana. Mazoezi fanya. Lakini unapofanya mazoezi, sasa hongo ndio haitaitishwa. Hongo ndio ingia wanajeshi. Hiyo 2022 hapo.
Hakuna.
Hakuna
Sasa sisi masikini tutakuwa tunapata kazi.
kazi kwa ukitaka mwanajeshi bora uko na certificate, ile certificate. Umeenda. Watu wengine hata certificate ingine ilipotea, birth certificate ilipotea. Hakuna.
Sasa tuseme hivi. Wacha tuelewane hapa. Si ndio? Na tuende na hii ujumbe mzuri, si ndio? Mtu tu mwenye masikini, mtu mwenye ametoka chini kama mimi, mwenye atanisaidia ni Ruto peke yake.
Wenye uko chini saa hii. 2022 ni huyo tu Ruto ndani.
Ndani.
Kwa hiyo nini ya State House, White House ama State House?
White House.
Yeah? Ni State House. White House yuko US. Lakini hiyo yetu akiingia obvious tutatengeneza ikuwe White House.
Sasa akifungua tu hivi, unajua security unafanya namna gani?
Hata mimi naenda na kuwa bodyguard wake.
Unajua mimi ndio utakuwa bodyguard yangu.
Nasema Alex, mimi nakuwa bodyguard wako, lakini
Wewe utakuwa bodyguard yangu. Unajua sasa wewe uko na pesa, mimi sina pesa.
mimi ni hustler pia. Hustler. Mimi ni hustler.
Wewe umekubali?
Lakini nimekubali kuwa hustler.
Unajua aje nikwambia tena namna hivyo, nikwambia tena namna hivyo, mimi nikikutana na Ruto nicho namwambia wewe.
Hata unajua nini? Mimi niko hivi, unasema niko na pesa kidogo, lakini mimi natamani kusalamia hata huyo jamaa kwa mkono sana.
Nikikutana Ruto.
Nimsalamia hivi nimwambie mimi nataka nikuwe huko huko hata nikuwe.
Wewe unajua mimi? Kaa chini. Wewe unajua mimi?
Si chini, mimi naweza kukaa. Oh, mimi ni hustler.
Unajua? Mimi nilikuwa nimeota juzi. Niliota tu nimemsalamia huyu Ruto huyu.
Kwa mkono.
Niliota yani tu alikuja tu hapa town. Ruto wakati aliingia tu town, akasema Aleki, Aleki, Aleki.
Kwanza unajua mimi venye mimi niko hivi na niliingia wanajeshi nikatolewa. Niliingia wanajeshi nikatolewa.
Uliingia wakatolewa?
Nilitaka niingie wanajeshi lakini wanaona mimi ni kama mpaka nilikuwa na pesa mingi. Lakini hiyo ndoto tu Ruto naona anaweza timiza.
Si Ruto anachukua.
Eh?
Si Ruto anachukua serikali.
Unajua mimi nikwambie, Ruto ni mtu amekuwa maskini. Umesikia? Ruto ameuza mayai.
Mayai, kuku.
Ruto ameuza kuku. Umesikia?
Hata mimi nikivuka kuku naweza kuwa kama
Ah, ukifuga kuku utakuwa kama Ruto. Alafu uone Ruto alifuga mayai. Alikuwa na mayai. Ruto alikuwa na kuku. Sawa?
lakini nikipata saa hizo 100,000.
Hauhitaji hiyo. Wewe unajua Ruto alikuwa tu maskini hapa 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 hapa. Sasa hii ni deputy president. Alafu saa hizi
Na unajua kwanza kitu ya ajabu, yeye ndiye deputy president wa kwanza Kenya, Kenya ya kwanza, Kenya
deputy Kenya eh. Imagine mtu mwenye alikuwa anauza mayai. Mtu mwenye alikuwa anauza kuku. Mtu mwenye baba yake hajawahi kuwa kwa serikali.
mwenye amesukuma wheelbarrow kubwa kwa mjengo.
Mwenye amesukuma wheelbarrow. Mtu mwenye alikuwa mwinjilisti. Unajua nini? Alikuwa Ruto.
Good.
Sasa hii serikali, unajua watu wa chini kama wewe mkijiamini tu mzuri kama mimi. Tuna kuandika kwa serikali.
Tunamwaga machungwa.
Si ndio hiyo?
Tutamwaga machungwa ya wheelbarrow.
Machungwa tutaki.
Tutamwaga.
Machungwa tutaki sisi. Ah, machungwa ya nini?
Hatupangwingwi.
Hatupangwingwi, hatupangwingwi.
Hatupangwingwi.
Huwezi kunipanga mimi na wheelbarrow ya machungwa. Sisi round hii wheelbarrow zikichukuliwa tunaenda kuuza kwa sababu unajua nini? Nani ameyeuza machungwa tauni hii akafaulu?
Hakuna.
Nani?
Lakini fanya mjengo. Na hiyo wheelbarrow tu.
Ukifanya mjengo tunataka tu kama wewe unabishana, si ndio?
Kuma kokote. Uza kuku, hata kuku pepa kwa wheelbarrow.
Itauzika. Alafu sasa hii nini?
Mayai.
Hii. Enda yafanye hivi. Enda kwa mjengo. Mimi nikuje na wheelbarrow. Sawa? Alafu wewe kuja na gunia. Ninataka gunia yako ibebe mchanga na wheelbarrow ibebe mchanga. Utafika na gani haraka?
Wheelbarrow. Wheelbarrow mara hiyo hiyo.
Si wheelbarrow utafika haraka?
Mara hiyo hiyo umefika.
Aha, angalia uone. Nataka nikuelezee kwa nini wheelbarrow ni ya maana. Number 1, wheelbarrow unaweza uzia vitu. Sawa?
Kwanza acha nikwambie niko na kitu kingine. In case Ruto aingie tu hivi kwa State House, tunamuingiza na wheelbarrow, tunamsukuma wheelbarrow imeng'ara, tumeosha, tumetoa simiti kidogo. Mimi akinichukua vizuri, namsukuma na wheelbarrow mpaka kwa State House, pole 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 pole.
Unajua nini?
Hey, hey.
Unajua nini? Unajua ile kitu ambayo ilinifurahisha sana. Ruto akichukua tu president tu hivi. Yaani Ruto akichukua tu president. Mercedes yenye itaingia Kenya itakuwa inaitwa nini?
Hustlers. Hustler.
Hasara bus.
Hustler, si Hustler Mercedes.
Hasara Mercedes. Hasara Mercedes. Hasara Mercedes inaingia. Sasa fanya hivi. Fanya hivi.
Usiniibie simu.
Unajua mimi saa hizi niko serious. Niko serious.
Lakini
Sasa hata hii kazi yenye mazoezi nilikuwa nafanya nimewacha, sitaki.
Mazoezi fanya. Nimeongelea mambo na hongo, hongo.
Sitaki mazoezi. Fanya hivi. 2022 nataka tuelewane na wewe. Tuache mambo na mazoezi. Wache yote kando. Sawa?
Tunasema hongo, si mazoezi. Hongo, mazoezi fanya.
Unajua tufanye hivi kwanza. Kwa sababu Ruto akiingia kwa uongozi ndio tutapata president, si ndio? Sasa tuache mazoezi kwanza. Tuende huko nje, tuende tupiganie Ruto campaign. Kuja tuende bwana. Kuja tuende.